Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii, inaitwa Anna Claire Shija, na kwenye hii channel mara zote tunaongelea mambo yanayohusu maendeleo, mafanikio, maisha kwa ujumla. Tunapeana ushauri na fursa mbalimbali ambazo zinaweza kukufanya usogee katika hatua nyingine zaidi ya kimaendeleo na kimafanikio kimaisha. Karibu sana na kushukuru kwa kuamua kutune in na kuclick kutazama hii video. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe na kuomba kama hauja subscribe usubscribe tafadhali baada ya kumaliza kuitazama hii video mpaka mwisho. Lakini pia naomba msiache kulike hizi videos, msiache kushare na wenzenu. Kwa kufanya hivyo inatufanya hii platform yetu izidi kuwa kubwa zaidi na tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia inanipa mimi moyo wa kuendelea kufanya videos nyingi zaidi zenye topics mbalimbali. Haya, sasa huyu mwenzetu ameshare na mimi changamoto ambayo inamkabili, ambayo mwisho wa siku anatamani aweze kupata ushauri, aweze kupata mawazo ya watu wengine kwamba ni kitu gani anatakiwa afanye. Anasema yeye ni kijana wa umri wa miaka 31 sasa, na Mungu amembariki kuwa na kazi nzuri na amekuwa ni anajituma vizuri, ana mafanikio kwa kiasi chake. Anasema ameweza kufanikiwa kujenga nyumba yake ya vyumba viwili ambayo ni standard tu, lakini vile vile amefanikiwa kuwa kumiliki gari na ana kiasi fulani cha fedha benki ambazo ameziweka kama akiba. Anasema nimekuja kwako dada Ana kwa sababu nimechanganyikiwa sana. Nimechanganyikiwa kwa sababu matarajio yangu na mategemeo yangu yote yameharibika katika namna ya ajabu sana na ghafla sana, kwa kiwango ambacho sikutarajia na kimenipa mshtuko kiasi kwamba hapa ninavyozungumza na wewe nimetoka kulazwa hospitali wiki iliyopita. Pressure ikapanda, japo sikuwahi kuwa na pressure, na kwa ujumla afya yangu ilizorota ghafla kutokana na hizi taarifa ambazo nilizipata kuhusiana na dada ambaye nilikuwa katika mahusiano naye, au sijui niseme niko katika mahusiano naye, nashindwa hata kuelezea manake nimechanganyikiwa. Ni kwamba katika wakati niko na umri wa miaka 27 hivi nilikutana na huyu dada, na mpaka sasa hivi unaweza kuimagine nina miaka 31. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu hapo ni karibu miaka 5 ambayo nimekuwa niko na huyu dada katika mahusiano. Ni dada ambaye nilikutana naye akiwa ndio kwanza ameanza kwenda kusoma chuo. Alikuwa anasoma chuo kimoja hapa Dar es Salaam, na ametoka katika familia ambayo naweza kusema uwezo wake ni wa chini. Kwa hivyo mimi niliona ananipendeza na niliona kwamba ninaweza kuwa na mahusiano naye, na bahati nzuri naye akakubali. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshajiweka na kumuonyesha kwamba yeye ndiye mke wangu, na hata mambo yote niliyokuwa nayafanya kwa kushirikiana naye yalikuwa ni kwa sababu tayari mimi nimeona na nimeamini na nimejihakikishia kwamba huyu ndiye mke wangu na nina nia ya kumuoa. Lakini kwa sababu nataka, au niseme nilikuwa nataka kwamba huyu mke wangu mtarajiwa nisimkatishe masomo yake, ukizingatia kwamba kwao yeye ndio mtoto wa kwanza, na kama nilivyosema natoka katika familia ambayo ni ya kawaida kiuchumi. Kwa hivyo jicho liko kwake sana katika kumtegemea aweze kukamilisha masomo yake, aweze kupata kazi au kupata shughuli ambayo itamfanya aweze kupata mafanikio na kuisaidia familia yake. Kwa hiyo niliguswa sana na historia ya namna ambavyo amestruggle sana. Yaani amepata ugumu sana katika makuzi yake, amepata ugumu sana katika kusoma kwake, amesoma kwa shida, kwa ugumu. Na bahati nzuri alikuwa anaonyesha kwamba ana uwezo mzuri wa kimasomo. Kwa hiyo nikasema nisimkatishe masomo yake kwa kusema sasa nimuoe kwanza, Maanake unavyomuoa majukumu naye yanazidi kuongezeka ya kifamilia. Nikasema acha isije kuonekana kama vile mimi ndo nimemkatisha masomo au nimeingilia katikati masomo yake. Nikasema acha nimwache asome kwanza mpaka amalize walau hiyo degree yake ya kwanza aliyokuwa anasomea, and then from there sasa tutafanya mipango ya harusi. Kwa hiyo mimi nilikuwa tangu tumefahamiana hiyo ameanza, alikuwa yuko semester ya kwanza chuoni. Kwa tangu wakati huo tumefahamiana naye, mimi nikachukua jukumu la kukava gharama zake zote za kimasomo, kuanzia mambo ya accommodation, kuanzia kwenda kwenye masuala ya chakula, kwenda kwenye vitu vya stationery, si kununua vitabu, si kutoa kopi, kulipa ada, tuition fee. Dada nimelipa kwa miaka yote mitatu aliyosoma degree yake, na nimemfanya asome kwa raha, kwa uhuru, bila stress. Alikuwa ameapply mkopo akawa amekosa. Kwa hiyo alikuwa hata hivyo haamini kama ataweza kumaliza chuo, kwa sababu wazazi wake walisema kabisa, yani sisi uwezo wa kuweza kukusomesha ni kama haupo. Kwa hiyo akawa amepata kiasi kidogo kama nusu ya ada, ndio hiyo akawa ameweza kujiandikisha na kuweza kuanza masomo. Kwa hiyo mimi nikachukulia lile jukumu kwa uzito sana na kwa kusema kwamba huyu ni mke wangu, natengeneza future yake na ya kwangu na ya familia yetu, Mungu akitujalia watoto kwa pamoja. Kwa hivyo tumeendelea hivyo. Sasa kwa bahati mbaya hakuwahi kuonyesha tabia ambazo ni za kutiliwa mashaka sana, japo kitu pekee ambacho nilikuwa nakiona ni kwamba ni mtu wa marafiki, na hao marafiki zake ukiangalia tabia zao sio zile zilizonyooka, ni wale ambao wako kimjini mjini zaidi. Lakini sasa nikawa namjaribu kumuonyaonya kuhusu hao marafiki, anaona kama vile nataka kumcontrol, anaona kama vile nataka kumpelekesha na hivi nataka kumpangia maisha. Kwa hiyo ikawa inaleta kama viugomvi ugomvi visivyoisha. Nikaona anyway, kwa sababu ni marafiki zake, hebu niachane nao, wao waendelee na urafiki wao. Inawezekana ni ujana tu huo, ndio maana wanakuwa hivyo. Lakini sasa baada ya kumaliza chuo, nimesema hapo kwamba nimegharamia kila kitu mpaka anamaliza chuo. Amemaliza chuo kama miezi mitatu minne, tabia zake zikaanza kubadilika. Ikawa yani mawasiliano au kukutana anaona kama ni shida, yani ikawa anachenga chenga tu kutusikutane, tukikutana anakuwa kama vile hayuko huru na hivi na hivi. Nikaanza kumuhoji kwamba kuna shida gani, mbona unaonyesha mabadiliko ya namna hii? Ah, hamna, sina shida, nakataa. Nikajaribu kupeleleza peleleza kwa marafiki zake, hakuna rafiki yake yoyote ambaye aliniambia chochote cha maana cha kusema labda huyu kwa nini amebadilika au amekuwa hivi. Sasa ninakuja kutahamaki kupitia mtandao wa Instagram, naona picha ya mchumba wangu huyu akiwa amepiga magoti anavishwa pete. Achana na ile kwamba wako watu wawili, yani ni kwamba ni siku ambayo sasa ametolewa mahari, ametambulishwa rasmi, familia zote mbili tayari zimekutana, wametambulishana na mipango ya harusi imeanza kufanyika. Baada ya hapo nikajiuliza mara mbili mbili, nimeona sura yake kweli ama nimeona uongo? Au labda kuna watu wanafanana, unajua tunaambiwaga duniani wawili wawili. Nikabidi nimtafute yeye mwenyewe. Baada ya kumtafuta simu ikawa inaita tu, message hazijibiwi. Nikamtafuta rafiki yake akaniambia hata mimi nimeona, naona ndio imekuwa hivyo, ananijibu shortcut bila kujali. Na ikawa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa analijua jambo hilo. Nikamtupia lawama nyingi sana kwamba mnaweza mkanitendea mimi kitu cha namna hii, wewe ulishindwa hata kuniambia kama umegundua kuna kitu cha namna hii. Nikaona napoteza muda, yani nilikuwa namlaumu kwa sababu ya kuchanganyikiwa, kwa sababu ya kuumia. Lakini nilijua kabisa kwamba yeye si muhusika ambaye natakiwa kumlaumu au kudili naye. Muhusika wangu ni huyu ninayetakiwa kudili naye.
Kwa bahati mbaya, kuna baadhi ya ndugu zake ambao walifahamu kwamba mimi ndiye ambaye ninamsomesha, lakini hao hao ndio ambao walishiriki kwenye huyo mtu mwingine ambaye wamekuwa naye huko na process za kulipiana mahari kwa ajili ya kufunga ndoa. Ninavyokueleza dada, sasa hivi nimechanganyikiwa na nimechanganyikiwa sana. Nakwambia nilikuwa hospitali, pressure ikapanda, nikapelekwa hospitali, lakini nimemtumia message ananiambia, mwisho wa siku anajibu sasa, anasema kwamba mimi niliona kwamba hatuna future, kwa hiyo na tumekuwa tukigombana gombana, hatuna maelewano, kwa hiyo mimi naomba tu uendelee na maisha yako. As simple as that. Yaani ndio nikazidi kuchanganyikiwa kwamba hivi kumbe hiki ni kitu cha kweli. Ndipo presha yangu ilipopanda na kwenda kulazwa hospitali. Mwelekeo wangu wa maisha wote umepotea, nikizingatia kwamba si mtu ambaye nina uwezo mkubwa sana wa kujiita tajiri, lakini nilijitoa kwa kile kidogo nilichonacho kwa ajili ya kuwekeza, kuinvest kwa huyu mwenzangu ili tuweze kwenda kuwa na familia bora zaidi. Ila yeye hiki ndicho ambacho amenilipa. Nashindwa kuelewa, nachanganyikiwa, na kuna wakati nawaza hata kujiua. Nimeona nije kwako dada, unaweza ukanipa neno fulani litakalo nisaidia kunivusha na kunitoa hapa nilipo. Haya ndiyo maelezo yake wakati akiniambia kuhusiana na hiki kilichomkuta. Mimi nianze kwa kusema pole sana kaka, pole sana sana. Kwenye dunia hii yako mambo mengi. Kuna matukio ya huzuni, kuna matukio ya furaha, kuna usaliti, kuna kuumizana, kuna kufanyiana mambo ambayo sio haki yanatokea na yanatukuta sisi binadamu. Ndio maana tunaambiwa kwamba mitihani tumeumbiwa sisi binadamu. Sasa wewe, huu ni mtihani ambao umeupata. Nikupe pole sana katika hilo, kwa sababu si jambo rahisi, si jambo ambalo ninaweza nikakwambia neno moja na ukapona hapo hapo. Maumivu yanaweza yakachukua muda, lakini Waswahili wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Kakaangu, heri nusu shari kuliko shari kamili. Huyu binti kwa tabia ambazo amezionyesha kwamba anaweza akafanya kitendo cha ukatili namna hii kwa mtu ambaye ameinvesti kwake, kwa sababu kama alikuwa anaona hakuhitaji angesema tangu mapema, kuliko kukubali wewe ugharamike huku akijua kabisa kwamba hana malengo na wewe, au labda ana mtu wake mwingine, hatujui mwingine alimpata lini mpaka ikafikia hatua hiyo iliyofikia. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba huyu si binti mzuri, na inaonyesha kabisa kwamba hata ungemuoa ungejikuta unaingia katika matatizo makubwa zaidi kuliko haya uliyoyapata sasa hivi. Kwa hivyo mimi nakuomba umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba asante Mungu kwa kuniepushia matatizo makubwa zaidi ambayo ningeyapata kwa kuendelea kuwa na huyu binti. Muombe Mungu akusaidie kuiponya nafsi yako, kuiponya roho yako, kuuponya moyo wako, kwa sababu si rahisi. Ila kitu kikubwa unachotakiwa kukikumbuka kila wakati unapozidi kupata maumivu ni kwamba Mungu amekuepushia na matatizo makubwa zaidi. Kwa kukuruhusu upate haya maumivu ya muda mfupi, ni kukuepusha kule ulikokuwa unaelekea kwenda kupata maumivu ya muda mrefu ambayo yangeleta complication kubwa zaidi kuliko uliyoipata sasa hivi. Mshukuru Mungu. Halafu muombe Mungu akusaidie. Lakini niseme pia kwamba kuna watu ambao wakipata changamoto za namna hii basi wanakuwa wanaona kama wanawake wote ndio wako hivyo. Si kweli. Wapo wanawake ambao wako very royal hapa hapa Tanzania. Wako wanawake ambao wana heshima kabisa hapa hapa Tanzania. Wako wanawake ambao wanajitambua na wanatambua nafasi zao, wako hapa Tanzania. Na wako wanawake ambao wanathamini pale wanapothaminiwa,